Tuliza kidogo joto, wakaenda kwa hiyo mambo walikuwa naongea kidogo kidogo, akatulia. Gen Z kaingia. Sasa hiyo nilifanya Ruto sasa haizi lala, ikabidi aite Raila Odinga. Raila Odinga ndiye alimsaidia. Na mimi nataka niwaambie for free, hata kama Wajaluo watapigia William Samoei Ruto kura, watampigia wote, watampigia wote.
Eyawa.
Mimi nawaambia ukweli, mimi Raila siposimama na kuambia Wajaluo watatoka wachache, wataenda kupiga kura. Wajaluo watasema kama mtu wetu ako kwa debe, nani ataenda? Bwana, kama Raila anasimamanga mpigii, na saa hii Ruto asimame, mtampigia wapi? Si mtasema kilo sekao, mnaenda mnakaa kwa nyumba, mnaenda mimi najua Wajaluo watapiga kura kwa TV, watakuwa wanaangalia kwa TV, lakini kura watapiga.
Eyawa.
Mimi nataka niwaambie for free. Oh, Kikuyu mnadharau. Kikuyu, mimi najua Kikuyu ni wabaya, lakini kuna pande wa Kikuyu ni wazuri. Kikuyu anaweza kupatia kazi. Jaluo akikupatia kazi, anataka hiyo ndakupatie. Ana kizungu mingi, hadi unauliza kizungu inaweza kufanya kazi. Bwana, unapata mtu hadi anakuuliza mjengo, hadi umesoma hadi class. Mjengo kitu hata mtu mwenye hajasoma anaweza beba mawe. Mjaluo anakuuliza umefika class ngapi?
Eyawa.
Lakini Mkikuyu, nyinyi mnadharau Wakikuyu. Ni hizi kazi za mikono sana sana Wajaluo wanafanyia Wakikuyu. Kama ukifanya kazi ya mechanic, Wajaluo ndio wanatengenezea Wakikuyu magari. Ushatengenezea Raila gari, ushatengenezea Ruto gari, ushatengenezea Mudavadi gari.
Eyawa.
Hakuna siku utatengeneza gari ya Mudavadi. Utaenda tu kwa Wakikuyu ndio utafanya kwa garaji zao. Sasa tuache kusema sijui Kikuyu ni wabaya. Wewe hujui kwa nini Wakikuyu na Wajaluo walikosania. Wewe unaingilia huku wamezaliwa. Wao watu wanajua kitu wanavurutana. Maybe walikuwa wanang'ang'ania msichana hujui.
Eyawa.
Sasa hujui. Na nyinyi, mimi nataka niwaambie for free. Baba Raila Odinga analeta hizi shida zote. Yeye amepatiwa kita kalia akawachilia. Sasa hii kitu, hii shida zote mzee anatuletea.
Muue basi.
Huyu mzee anatuletea shida yote, hata si Raila. Huyu mzee wa baba Raila ndiye alituletea shida yote. Yeye aliwachilia hii kitu. Ndio kwa sababu sasa hii kitu inafuata Raila. Hii kivuli inafuata Raila Odinga, ndio Raila hawezi ongoza.
Eyawa.
Sasa sisi tunataka tuseme hivi, Raila amejaribu miaka nenda miaka, tuachane na Raila, tutafute Jaluo mwingine pia tuweke hapo.
Eyawa.
Raila ashachoka. Raila hata mumuombe hadi lini, siku moja ataenda tu, na akienda mtaomba nani? Raila atakufa tu, Raila si mawe.
Nani?
Hata mimi nitakufa. Mimi najuanga nikitoka kwa nyumba gari inaweza nigonga. Mimi sijua atakufa, huyo si mawe. Kama Moi alikufa, ni Moi ndiye alikuwa anaua watu.
Eyawa.
Kama Baba Uhuru ndiye alikuwa anaua watu alikufa. Yeye ni nani akose kukufa? Mimi nataka niwaambie William Samoei Ruto 2027, kama bado unaimba wimbo wake, hakuna William Samoei Ruto anaenda nyumbani and the cobweb. Hii inji watu wameharibu ni William Samoei Ruto, Junet na huyu mwingine mwenye hajasoma, huyu mwenye hajasoma jina gavana huyu anaitwa nani? Joho. Hao watu ndio wamemaliza Kenya. Unapata Joho anataka alipwe 9 billion ati ndiye awachilie shamba yenye iko pale Ngong Road. Ati sisi tukiongea anatuteta na atatuua.
Eyawa.
Joho, kwanza wewe ende utengeneze Mombasa ndio kuje tuambie hapa. Mombasa macho watu wamevuta dawa za kulevya, wakiona wanawake wanafikiri ni wanawake ndio wanaume.
Eyawa.
Nini Joho amefanya Mombasa? Amekaa hizo miaka zote. Na Joho ni tapeli. Huyu Joho ndio alibeba pesa ya Raila, ndio kwa sababu Raila alishindwa.
Eyawa.
Wakatuletea msanii mwingine ako na mapete mingi na nini na mikufu. Ndio alifanya hiyo uchawi yote ikafuata Raila, ndio Raila kupata. Joho ndio tuletea Diamond hapa. Sisi tunataka tuambie Joho na huyu jamaa Suna, watu tumechoka nao kama kulisha mtoto mwenye mama yake amekuja na yeye.
Eyawa.
Nataka niambie Junet pia aende kwao Mandera ukasimame apate hata kiti ya youth leader peke yake, kwa sababu anajipiga kifua hapa Kenya, amepata anadandia migongo za watu. Na mimi nataka niwaambie wakina Joho, Raila anaenda AU, tutaona migongo zenye mtadandia, mtaanguka asubuhi na mapema.
Eyawa.
Oh, raundi hatutaki bibi yako akijaribu kuja kampeni huko Suna, utakimbia na huyo bibi yako.
Eyawa.
Kuja mwenye ground tuone kama utapita. Na mimi nataka niambie wa Kenya, shikeni kura tupeleke hizi mikora nyumbani. Mimi naye nasema Ruto tawe, Ruto tawe, tafadhali nikufe na Kalonzo. Kalonzo ndiye alisaidia huyu baba yenu. Hivyo tu.
Asante sana Mr. Evans.
Haya.